Gani nilikuwa nakusikia leo ukiwaambia watu kwamba Yanga si ile ambayo tumeizoea kwa namna tunavyoiona inavyocheza hivi sasa. Wanacheza, wanafungua, wanapiga pasi, unamuona Feitoto anapiga baiskeli, watu wanajiamini kuingia kwenye box. Yani kuna kitu kimeongezeka kikubwa sana.
Yeah.
Nafikiri kama Yanga watastiki na huyu kocha na wakampa anachokihitaji, huenda Yanga ile mipira mirefu ndege labda watu ikawa ni imebaki historia.
Yeah, na nashukuru Mungu pia umetumia kauli ambayo niliwahi kuhitaji hapa na ukaniambia bana inawezekana, na nilikwambia Nabi kocha kwa sababu namna ambavyo ameweza kuitransform team, jinsi ambavyo inacheza, lakini pia tunavyozungumza Feitoto saizi ni Feitoto ambaye tulikuwa tunaye kichwani mwetu kwamba Feitoto anapaswa kuwa kwenye ubora huu, lakini saizi ndio tunamwona anacheza kwenye ubora huu.
Feitoto Chama.
Feitoto Chama. Ehe.
Feitoto bin Chama.
Mlikuwa mnasemaga Yanga wana mtu kama Chama.
Nye nye nye.
Huko tunakoenda huko. Haya. Sasa kitu ambacho najaribu kutizama kwa upande wa Yanga ni kama kumekuwa kuna mabadiliko ya falsafa au ule utamaduni wa kiuchezaji wa Yanga ambao wamekuwa wanaucheza. Mfano angalia first half. Unaona Yanga inafanya build up from the back.
Yes.
Wanapiga pasi, timu inatoka. Au mfano mzuri angalia bao la pili la Feitoto.
Yes.
Unaona pasi imepigwa deep kutoka kwenye eneo la mabeki. Alikuwa ni Dickson Job.
Oh yeah.
Eh.
Anaipiga ile pasi inaenda kwa Tuisila. Tuisila anapiga ile pasi, yes, kwa sababu unakuja akagusa pembeni tu.
Wall pass ameipiga na kuigusa. Kama flick.
Kama tunasema akaukata ule mpira. Huwa tunasema unachinja. Kama akauchinja hivi pap, ikaenda kwa Kibwana.
Flick pass. Yes.
Kibwana anapiga pasi moja mpenyezo inaenda kwa Faisal. Faisal anareceive ule mpira, anampunguza beki mmoja, anakutana na view nzuri ya goli, anachagua upande, anamwacha Dida akiwa hana la kufanya.
La kufanya.
Kwa hiyo ukijaribu kutazama namna ambavyo Yanga wamekuwa wanatoka kwenye hafu yao kwenda kwenye hafu ya mpinzani, ile build up yao nzima kutoka kwenye zoni moja kwenda kwenye zoni nyingine, sio tena Yanga ambayo ilikuwa inapiga mipira mirefu na dondosha kwenye flanks, watu wa kwenye flanks wakimbie tu.
Haibahatishi tena.
Unaona timu inapiga pasi, timu inaondoka. Sometimes unaona triangles, timu ikiwa ina move kwenye pembe tatu. Na moja kati ya ubora mwingine mkubwa kabisa wa Yanga wa sasa ni uwezo wa mchezaji kucreate nafasi ili timu iendelee kucheza. Yaani unavyomwona Tuisila anaachia pasi, asimami, anaenda kujiposition kwenye eneo ambalo anamsaidia mchezaji mwenzake apate tena option nyingine ya kupasia timu icheze. Kwa sababu wakati Kibwana amepigiwa ile pasi mfano kwenye bao hilo la pili, baada ya Tuisila kucheza mpira kwenda kwa Kibwana, Tuisila akaenda kufungua upande wa kulia juu. Kwa hiyo kwa upande wa Kibwana Shomari, ukiachana na option ya Feitoto, bado alikuwa na option nyingine ya Tuisila wide. Sijui kama unanielewa.
Oh yeah.
Muangalie mchezaji kama Yacouba Sogne. Faisal kaingia kwenye penalty box, kapiga vibaskeli, ule mpira ukapigwa kaenda wide. Muangalie Faisal anavyokuja kutengeneza space ya kucheza tena, Yakuba hapati tabu. Anapiga mpira ndani kwenye shimo, eneo ambalo Faisal yupo. Kwa hiyo hata wakati tunazungumza kwenye chance creating ya Yanga, rate yao ni kama imeongezeka kwa sababu timu inavyo move, wamekuwa na move as a team, wamekuwa na uwezo wa kutengeneza nafasi timu iendelee kucheza. Kikawaida tulikuwa tunasema ukisha